Hello, mambo vipi? Ni siku nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha Love Point. Leo unajua nimekuletea nini? Leo nataka tuzungumzie neno uvumilivu. Karibu. Utakuwa na mimi yule yule wa siku zote, Monica Manase. Neno uvumilivu lisitumike vibaya kiasi cha kuharibu mfumo wako wa maisha. Kuna mengine huwa hayavumiliki zaidi ya mara moja, usisahau hilo. Kuna tabia zenye kuumiza na kukera. Unapovumilia unafuga ubovu kwenye maisha yako. Ukiona mtu rafiki au mpenzi havumiliki kwa tabia zake, usiogope kukaa naye mbali. Huwezi vumilia kupigwa au kutukanwa hadharani. Huwezi vumilia mpenzi kukusaliti zaidi ya mara mbili, alafu mara zote anasema ni shetani alimpitia tu. Jiulize, alimpitia waende wapi? Huwezi endelea kuvumilia mtu asiyekuheshimu wala kukusikiliza hata mambo ya msingi. Kumbuka, siku zote anayependa na kujali sana katika mahusiano ndiye anaishia kuumia. Wanasema mwenye upendo wa dhati hana bahati. Unaweza mpenda sana mtu naye akajua, ila yeye atapuuza hisia zako na kwenda kwa mwingine, au anaweza kukusumbua makusudi akiamini kuwa huwezi muacha. Anapotaka kuachana na wewe, kamwe usimlazimishe, kamwe abaki kwako. Kuna wakati bado unamhitaji, ila yeye ameamua kuachana na wewe. Huenda ameona amempata bora zaidi yako au amechoshwa na tabia zako. Nikwambie kitu rafiki yangu, mwache aende. Huwezi zuia mafuriko, japo ni kweli inauma kuachwa. Tena inauma sana kuachwa na unayempenda, lakini yapokee maumivu. Yapokee maumivu leo ili kesho uishi kwa furaha na amani pasipo yeye. Ukilazimisha abaki kwako wakati yeye anataka kuondoka, kesho atakuumiza zaidi na kusema wewe ndiye uliyemlazimisha abaki katika maisha yako. Kama ulishamwekea malengo, ngumu sana kumtoa akilini mwako, ila utalazimika ufanye hivyo kwa faida yako. Amini nakwambia, yeye sio mwanaume au mwanamke pekee duniani. Kuna sehemu yupo kwa ajili yako, ndiye atakayekuwa furaha na faraja yako. Uzuri wake, pesa zake zisikufanye umlilie anapotaka kukuacha. Hapo ulipo bado unao nafasi ya kumpata atakayeogopa kukupoteza. Huyo hakuwa katika malengo yako, ila yupo atakayetimiza ndoto zako, kuitwa baba, mama ama kuitwa mke. Hakuzaliwa kwa ajili yako. Yupo wako, huenda naye analia na kuumizwa kama wewe. Muda utafika tu mtakutana na kuanzisha safari, kisha kuishi kwa pamoja. Usiogope kupendwa kisa umetendwa au uliachwa au kutendwa vibaya. Unapoyasusa mapenzi kwa sababu yake ya yeye kuumiza, kumbuka yeye ana wapenzi. Kwa nini ujitese kisa yeye? Kuachana naye sio mwisho wa maisha, bado utabaki yule yule. Kwa nini uendelee kulia ikiwa yeye kule aliko ana furaha tele? Akikuona unalia na kukonda, unampa jeuri ya kusema yeye ndiye alokuwa nyota yako, na anajipa kiburi kwa kusema huwezi kumpata zaidi yake yeye. Unajua nini my dear? Ni kweli huwezi kumpata kama yeye, maana yeye si bora zaidi ya wote. Hivyo muache aende, na atakapokuona ukiwa na furaha na kupendeza, atajidharau na kujiona boya tu. Jambo la hekima, inuka uendelee na safari yako. Acha kuvumilia maumivu, acha kuvumilia dharau, acha kuvumilia chochote kile kinachokupa simanzi katika mahusiano yako.